Hello, naitwa Ezena, ni afisa muuguzi na leo tunakwenda kuongelea swala zima la chanjo ya HPV. HPV inasimama kwa Human Papilloma Virus. Hivi ni virusi ambavyo vinampelekea mtu kupata infection pamoja na kansa ya kizazi inaitwa cervical cancer. Wakati mwingine inaweza ikapelekea mtu kupata aina zingine za kansa pia. Hii chanjo inapigwa kampeni na inatolewa kwa mabinti wenye umri wa miaka 9 mpaka miaka 14 na inatolewa bure. Kwa hapa kwetu Tanzania, kwa juhudi za serikali, asilimia 95 ya mabinti tayari wamefikiwa. Na tunavyoendelea kupiga kampeni ni kwamba mabinti wapate chanjo zote mbili, chanjo ya kwanza na chanjo ya pili ambayo inatolewa baada ya miezi 6 au 12 tangu alipopata chanjo ya mwanzo. Hii chanjo sio kwamba ndo inatumika kwa hapa kwetu Tanzania kwa mara ya kwanza, imeanza kutumika US kuanzia mwaka 2006 na serikali inasisitiza mabinti wapate hii chanjo ili kuweza kuokoa maisha ya watu, kwa sababu kwa data za mwaka 2022 zaidi ya wanawake 10,800 walipata maambukizi ya kansa ya kizazi na kati yao 6,800 walipoteza maisha. Kwa hiyo ili kuokoa maisha ya mabinti wetu ya sasa na baadaye, ndio maana serikali inatia juhudi mabinti waweze kuchomwa chanjo hii. Chanjo hii haina madhara yoyote. Kuepuka kusikiliza taarifa zisizo sahihi ambazo zinapotosha kuhusu chanjo ya HPV. Chanjo hii inasaidia kuzuia wasije kupata cervical cancer, lakini pia kuna vitu vingine ambavyo vinaweza vikamuexpose mtu akapata hiyo human papilloma virus. Kama mtu akiwa na wapenzi zaidi ya mmoja, anaweza kuwa exposed pia kuweza kupata kirusi hicho cha human papilloma virus, au akifanya mapenzi na mtu ambaye tayari ana huyo kirusi cha human papilloma virus, anaweza kuwa hatarini kuweza kupata pia. Swali ni kwa nini hii chanjo haitolewi kwa watu wazima? Kwa nini inakuwa focused kwa watoto? Kwa sababu kwa watu wazima wengi tayari wameshakuwa exposed na tendo la ndoa na wengine wamekwisha kupata virusi hivyo. Kwa hiyo kwa mtu mzima kupata hii chanjo ni mpaka amuone daktari, afanyiwe uchunguzi. Kama itaonekana yuko eligible kupatiwa chanjo, anaweza akapatiwa. Lakini pia wengine wanaweza wakawa wanajiuliza kwa nini chanjo ni kwa mabinti tu na sio kwa vijana wa kiume. Kwa hapa kwetu Tanzania, chanjo hii kutokana na maadili na mfumo wetu wa afya inatolewa kwa mabinti. Lakini kwa sehemu zingine hata vijana wa kiume pia wanapata. Lakini tunataka tumuokoe huyu binti kwanza, asije akapata kansa ya kizazi, asije akapata kupoteza maisha kutokana na kansa. Kwa hivyo mlinde mwanao, mpende mwanao, mpeleke akapate chanjo ya HPV kuweza kuokoa maisha yake ya sasa na ya baadaye. Mjulishe na jirani, mjulishe na mwenzio, na mwenzio amwambie mwenzie, na mwenzie amwambie mwenzie, mpaka mabinti wote wenye umri wa miaka 9 mpaka 14 wakapata chanjo ya HPV. Asante.